Karibu sana ndani ya Skills Path Networks. Kama kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali ni kuombe uweze kusubscribe ili uweze kupata masomo yaliyopita hapo nyuma kabla ya somo hili. Na leo ni siku nyingine nimekuletea somo hili kwa ajili ya kuweza kuongeza thamani ya kile ambacho tunakifanya. Na inawezekana kile ambacho unakifanya hauwezi kujua thamani yake, lakini wale ambao wanafaidika na kile ambacho unakifanya ndo wanajua thamani ya kile ambacho unakifanya. Sasa leo twende tuangalie ni maeneo gani ambayo yatatujulisha thamani ya kazi zetu tunazozifanya. Tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa somo hili, na imani tutapata yaliyo mazuri kabisa. Tuanze kwa kuulizana maswali au tuanze kwa kuuliza swali rahisi sana kwamba ni kitu gani kinakupa motisha ya kuamka asubuhi na kwenda kazini? Na tunafikiri ni nini hasa kinaongeza thamani ya kazi zetu ambazo tunazifanya? Tunaweza kujiuliza maswali ya namna hiyo. Kwa hakika mambo mengi yanachangia watu kutokupenda kazi zao. Kuna migogoro ya kazini, kutofikia matarajio waliokuwa nayo, na wakati mwingine mazingira mtu anayofanyia kazi huwa ni hafifu. Lakini pia sababu nyingine ni kutokuona namna gani kazi tunazozifanya au mtu anayefanya inakidhi makusudi mapana ya maisha yake. Kazi unayoifanya unaona hajaleta tija katika yale ambayo unayokusudia. Katika mazingira haya huwa ni vigumu kuona thamani ya kazi ya mtu anayefanya, na hivyo huwa inakuwa vigumu kutosheka. Mtu anayependa kazi yake mara nyingi anakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwa mbunifu, kuwa na bidii zaidi na kupata matokeo mazuri kuliko mtu anayesukumwa kufanya kile kitu ambacho asichoona thamani yake. Sasa kwa kuzingatia ukweli huo, katika somo hili twende tuangalie maeneo ambayo yanaweza kutusaidia kuelewa thamani, kwa nini kazi tunayoifanya inaweza kuwa na thamani ambayo sisi huwa hatuioni. Na tutaangalia katika nyanja tano au katika maeneo matano. Katika sehemu ya kwanza lazima tujiulize swali kwamba unajua we ni nani? Wewe hapo unayenisikiliza, unayefuatilia mada hii, wewe ni nani? Au mimi ninayezungumza hapa, mimi ni nani? Au kwa ujumla sisi ni akina nani? Swali hili linaonekana jepesi, lakini si kila mtu anaweza kulijibu. Kwa wengi wetu tunapouliza swali la namna hii, sisi ni nani, mawazo yetu yanakwenda kwenye majina yetu tu, na mara nyingi huwa tunafikiri sisi ni majina yetu, lakini ukweli ni kwamba tungeweza kubadili majina yetu na bado tukabaki kuwa sisi. Maana yake sisi ni zaidi ya majina yetu. Tusipojua hakika kwamba sisi ni nani au wewe ni nani, itakuwa ni vigumu kujua unachopaswa kukifanya. Itakuwa ni vigumu sana kujua unachopaswa kukifanya. Utajaribu kujifunza kila ujuzi, utafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, na matokeo yake utajitambua, utashinda, hutajipambanua kwa jambo mahususi litakalokufikisha kwenye kilele cha mafanikio. Hatua ya kwanza kujitambua ni kujua vitu maalum ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ndani yako wewe au ameviweka ndani yetu sisi. Hapa tunazungumzia vipaji, ujuzi, maarifa na uzoefu ambao mtu alionao. Na hivi vitu kimsingi ndivyo vinavyobeba utambulisho wa mtu mmoja mmoja au utambulisho wako wewe. Unapojiuliza wewe ni nani, maana yake unaulizwa kuubaini uwezo wa kipekee unaoishi ndani yako. Uwezo huo ndio uliobeba thamani yako wewe mwenyewe. Jambo la pili ambalo inabidi tujiulize pia baada ya kujua wewe ni nani, tunafanya nini au wewe unafanya nini? Ingawa sote tunafanya kazi kwa bidii, si kila mmoja wetu anajua kwa hakika kitu gani hasa mahususi anachotakiwa kukifanya. Tumezungukwa na mashinikizo ya kila aina yanayojaribu kutushawishi kuchukua uelekeo fulani katika maisha.
Mashinikizo haya mara nyingi yanatufinyanga kufuata mkumbo unaotulazimisha kukidhi matarajio yasiyokidhi thamani zetu. Na kutokujua kitu kinachobeba thamani ya kazi tunazozifanya huwa hutufanya tukate tamaa na yale tunayoyafanya, hali inayochangia kutukosesha furaha ya kazi ambazo tunazifanya. Na hata hivyo, ukizungumza na watu wanaojivunia kazi zao, unagundua hawa ni watu wanaojua kwa hakika kitu gani hasa wanachokifanya. Mara nyingi hawapati shida kujua eneo lipi la maisha wanaliweza zaidi kuliko maeneo mengine. Wanajua kitu gani wanachokifanya kinachobeba thamani zao. Lakini pia tujiulize, unazo sifa zipi maalum unazodhani zinakwenda kukuweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya watu wengine kujifunza kutoka kwako? Je, ni kazi gani au ni kazi unayoifanya inatumia uwezo na sifa hizo unazoziamini unazo? Ni jambo ambalo ni la msingi ambalo litaweza kukupa thamani ya kazi unayoifanya. Lakini eneo la tatu, baada ya kujua tunafanya nini, je, tujiulize pia tunalinufaisha kundi lipi katika jamii? Ni kundi gani linafaidika na kazi ambazo tunazifanya? Kwa asili binadamu ni mara nyingi huwa ni wa binafsi, anayejifikiria yeye na mahitaji yake peke yake. Ndio maana tunapofikiri kazi gani tufanye, mara nyingi tunafikiria namna gani kazi hiyo itakavyotusaidia kuwazidi wengine. Lakini hakuna ubaya kimsingi kuwa mbinafsi kwa sehemu. Hata hivyo, watu wanaofurahia kazi zao wanafanya tofauti. Watu hawa wanakwenda mbele ya mahitaji yao binafsi. Badala ya kujifikiria wenyewe, wanakuwa na aina fulani ya kundi la watu wanaolenga kulifikia kupitia kazi zao. Kwa tafsiri nyingine au kwa lugha nyingine, watu hawa wanajua kuwa kwa hakika nani ananufaika na kile wanachokifanya, na hivyo wanatumia ujuzi na uzoefu walionao katika kuhakikisha watu hawa wananufaika. Lakini pia tujiulize kuwa tunalijua kundi mahususi la watu wanaonufaika na kazi zetu? Akina nani ni walengwa wa kazi zetu? Na tukiyatambua haya vizuri, watu tunaowatumikia au unaolenga kuwatumikia, uwezekano ni mkubwa utaanza kuona thamani ya kazi unayoifanya. Lakini eneo la nne, tunatatua tatizo gani? Tukifanya kazi zile ambazo tunazifanya, tunatatua tatizo gani kwa kundi lile ambalo unalilenga kulipa kazi ambayo unaifanya. Furaha ya kazi yako inategemea pia namna gani unaamini kazi hiyo inakufanya kuwa jibu la matatizo yanayowakabili watu wengine. Usipokuwa na uhakika kazi yako inakuwezesha kutatua tatizo gani kwa watu fulani, kwa hakika itakuwa mara nyingi inakuwa ni vigumu kuifurahia. Kama unanufaika peke yako tu, hakuna mwingine anayenufaika, huwa ni vigumu kuifurahia kazi ile ambayo unaifanya. Unaweza kuwa na madaraka, kipato, heshima na umaarufu pia, lakini kama huna kazi yako, kama huna hakika kazi yako inakusaidia kutatua shida gani za watu wanaokuzunguka, unaweza kuendelea kujisikia kile ambacho unakifanya hakijaleta thamani kubwa. Lakini pia, je, kazi yako inakuwezesha kutatua tatizo gani? Lazima uendelee kujiuliza. Je, watu unaowalenga wanakabiliwa na changamoto gani ambazo kwa uwezo, vipaji, ujuzi ulionao unaamini unaweza kuwasaidia kuzitatua changamoto hizo? Na ukweli ni kwamba kila kazi inaweza kukupa utoshelevu. Muhimu ni kujua aina ya matatizo unayoyatatua kwa kupitia kazi yako. Na utoshelevu kwa mfano utoshelevu wa, tuchukulie mfano utoshelevu wa polisi unategemea namna gani anajua vile anavyowezesha watu kuishi bila hofu ya uhalifu. Polisi huyu akiweza kuelewa tatizo analolitatua katika jamii, bila shaka anaweza kuipenda kazi zaidi kuliko anapojifikiria kama mimi ni polisi. Na eneo la tano ambalo inabidi tujiulize pia, unaleta tofauti gani kwa watu, au sisi tunayoyafanya yale yanaleta utofauti gani kwa watu, yana matokeo chanya au hasi? Ni jambo ambalo lazima tujifikirie zaidi.
Tunaweza kupima mafanikio yetu kwa kipato, mamlaka tulionayo na umaarufu, lakini kama vyote hivi haviwasaidii watu wengine kuwa bora zaidi, mara nyingi itakuwa vigumu kujisikia kwamba tumetosheka na kazi tunayoifanya. Njia rahisi ya kujua nafasi ulionayo katika jamii ni mchango unaotoa kuboresha maisha ya watu unaowalenga. Kama ni mwalimu, unatamani wanafunzi waweze kufaulu. Lakini pia kama wewe ni kiongozi, unatamani watu waweze kufurahia kutokana na maongozo yako. Unapoona maisha ya watu yanabadilika kama matokeo ya kile unachokifanya kupitia kazi yako, ni wazi utapata utoshelevu zaidi. Na ukitaka kujua tofauti unayoileta kupitia kazi yako, jifunze kwenda mbele ya jina la kazi yako. Fikiria matokeo ya kazi unayoifanya katika jamii. Kwa mfano, kama wewe ni mwalimu wa shule ya msingi, kazi yako ni kuwasaidia watoto kujitambua na kufikia ndoto zao. Kazi yako ni zaidi ya ualimu. Ukianza kuitazama kazi yako kwa mtazamo huo, unaweza kushangaa namna utakavyokuwa na utoshelevu kuliko mtu anayesema mimi ni mwalimu tu. Kama wewe ni muuguzi, badala ya kujibana kwenye jina la kazi yako, jione kama mtu anayefanya kazi ya kuwasaidia wagonjwa kuwa na furaha zaidi wanapopata huduma za daktari. Na hivyo utaweza kujenga thamani na utaweza kuiona thamani ya kazi yako. Kiufupi ni kwamba tukiweza kuzitathmini kazi zetu kwa kuangalia nani tunayejaribu kumsaidia, tutajiongezea uwezekano wa kuwa watu wenye furaha zaidi na thamani ya kazi zetu itakuwa inaonekana katika jamii. Nikukumbushe kuwa mada yetu ni kwamba je, utajuaje thamani ya kazi yako? Na hapa nimefikia mwisho wa somo hili la leo. Tukutane katika somo lingine ndani ya Skills Path Networks. Nikuombe uweze kusubscribe, uweze kushare somo hili kwa wengine ili liwafikie watu zaidi ya wewe. Karibu sana na kushukuru sana. Bye bye.